Duru zaarifu kuwa majina ya watakaoteuliwa yatawasilishwa moja kwa moja bungeni Jumanne, ikiarifiwa kuwa mkutano kati ya Rais Kenyatta, naibu rais, maspika wa bunge na viongozi wa wengi bungeni unatazamiwa kufanyika kesho asubuhi Ikuluni kupiga msasa ratiba ya bunge na mikakati ya uchunguzi wa wateule. Inaarifiwa kuwa siku ya Jumanne bunge linatarajiwa kuunda kamati ya kuwachunguza wateule. Hayo yakifanyika, basi ilani ya kutaka umma kutoa habari zozote kuwahusu huenda ikatolewa Jumatano na kuwapa wananchi siku 7 za kufanya hivyo. Duru zaarifu kuwa huenda uchunguzi wa wateule ukaanza Jumatano tarehe 13 na kuchukua siku 4, ambapo wateule watano watahojiwa kwa siku. Baraza la mawaziri safari hii likitarajiwa kuwa na mawaziri 22. Uchunguzi ukikamilika kufikia tarehe 16, kamati ya bunge itakuwa na siku 2 za kudurusu stakabadhi zote na kuandika ripoti yake kisha kuiwasilisha bungeni kufikia Jumanne. Inakisiwa kuwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale atawasilisha hoja ya kuahirisha likizo ya wabunge ili kukamilisha kazi hiyo. Bunge linatarajiwa kuenda likizo tarehe 21. Haya ni huku baadhi ya makundi yakimtaka Rais Kenyatta kuzingatia usawa wa kimaeneo wakati wa uteuzi wa mawaziri.
Hata kama ni Christmas, afadhali tusiende, lakini tutakaa pale mpaka president na deputy watupatie watu, tukuje tuwakague, tuwaangalie, na kama ni watu sawasawa tuwapatie zile vyeo.
Kutoka Tharaka Nithi County ambaye ni Tharaka constituency, Maara constituency na Chuka Igambang'ombe constituency, sisi hatuna watu ambao wanaweza kuwa maminista. Si wako wengi?
We are humbly requesting that as a county, Tharaka Nithi County, let's get a cabinet secretary for once. His Excellency the President, you know Tharaka Nithi has always been behind you.
Haya yakiarifiwa, msururu wa mikutano kati ya waziri wa hazina ya taifa Henry Rotich na mawaziri kupiga msasa makadirio ya bajeti za wizara zao ili kuziwianisha na ruwaza ya muhula wa pili wa Rais Kenyatta utaanza kesho na kuchukua wiki mzima. Kulingana na waraka kwa mawaziri, mikutano hiyo inanuiwa kutafuta mbinu za kuhakikisha fedha za kutosha kuwezesha ufanisi wa miradi inayopewa kipaumbele na Rais Kenyatta, haswa kuhakikisha afya kwa wote, ustawi na upanuzi wa viwanda, makao bora na usalama wa chakula. Katika mipango ya kuunda upya serikali, inaarifiwa kuwa Rais Kenyatta ataigawanya wizara ya ujenzi, nyumba na barabara ili wizara ya nyumba ijumuishwe na ile ya ardhi. Katika miradi ya nyumba ambayo inatizamiwa, kipaumbele kinaarifiwa kuwa kitapewa nyumba zitakazojengwa karibu na maeneo ambapo viwanda vipya vinakusudiwa kujengwa ili kupunguza muda unaopotezwa kwenye usafiri na gharama pia. Rais akipania pia kuhakikisha kuwa chakula kimekuzwa cha kutosha na hivyo ikikisiwa kuwa ardhi ya kutosha kufanya hivyo kwa usaidizi wa nchi za Oman, Israel na Saudi Arabia, pamoja na kuangalia upya miradi ya unyunyizaji mashamba maji wa Galana Kulalu. Tume ya wafanyikazi wa umma pia itakutana wiki hii kuwachunguza waliotuma maombi ya kutaka kuwa makatibu wa wizara. Inaarifiwa kuwa Rais Kenyatta anatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kuhusu ruwaza yake katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.